Karibu katika chaneli ya teknolojia ya karne ya 21, chaneli ambayo itakuletea taarifa zote za kiteknolojia ambazo zinatokea katika ulimwengu kuhusiana na vifaa mbalimbali vya kiteknolojia ambavyo vimegunduliwa katika ulimwengu wa sasa.
Ni kweli kwamba simu zimekuja na faida nyingi sana, ikiwemo faida ya mawasiliano, lakini pia katika swala zima la biashara. Kwa hiyo ukizungumzia simu unazungumzia swala la maisha ya watu, unakuwa umegusa maisha ya watu kwa sababu simu imekuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya watu, hasa katika karne hii ya 21. Na popote pale ambapo utakapokuwa, kila mtu utakuta na simu yake, lakini pia anakuwa akiwa na matumizi nayo muda wote. Hii ni kudhihirisha kwa jinsi gani ambavyo simu imekuwa ni kifaa cha muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, hasa katika swala zima la mawasiliano, lakini pia katika swala la biashara. Watu wamekuwa wakinunua na kuuza kupitia simu, watu wamekuwa wakipeana, wakitangaza bidhaa zao kupitia kutumia simu. Kwa hiyo simu imekuwa ikiplay part kubwa sana katika maisha ya binadamu, na tukizungumzia pia swala zima la maendeleo na ukuaji wa kimaendeleo, lazima simu tuiweke kama ni sababu mojawapo ya ukuaji huu wa maendeleo ambayo tunazungumzia katika karne hii. Lakini tuje upande wa pili wa kuhusu matumizi ya simu. Na simu imekuwa ni moja ya kifaa ambacho kimepelekea uvujaji mkubwa wa taarifa za muhimu, hasa kupitia katika mtandao pasipo walengwa kukusudia. Na moja kati ya njia ambazo zimekuwa zikitumika kuvujisha taarifa hizi za muhimu kupitia watu, ukiacha katika swala zima la kimtandao kwamba baadhi ya taarifa ambazo zinakuwa zinavuja kupitia mtandao huwa zinakuwa zinapitia katika simu zetu. Leo napenda tuzungumzie kwa jinsi ambavyo simu imekuwa ni moja ya chanzo cha kuvujisha taarifa za muhimu. Moja ya njia ya uvujaji wa taarifa hizi za muhimu hufanyika kupitia microphone ya simu. Na hii inatokea pale ambapo unapokuwa unatumia simu yako, aidha ukawa unarekodi, na basi taarifa hizi huweza kuvuja kwa namna ambayo ni kupitia microphone ya simu yako. Phone Safe Summit ni kifaa ambacho kimekuja kudhibiti swala zima la uvujaji wa taarifa hasa kupitia katika microphone pale ambapo mnapokuwa katika mazungumzo. Kifaa hiki kina uwezo wa kublock nguvu ya microphone kuweza kurekodi mawimbi ya sauti pale ambapo mnapokuwa katika maongezi yenu, na maongezi haya yanaweza kuwa ni maongezi ya siri ambayo watu ambao wako katika eneo lile. Inaweza kuwa ni mkutano kati ya watu wawili, aidha ni mambo ya kibiashara yanazungumziwa, lakini kile ambacho kinakuwa kinazungumziwa pale kinatakiwa kiwe ni siri au kibaki kwa wale wahusika peke yake. Kwa hiyo Phone Summit ni kifaa ambacho kinaweza kikablock uwezo wa microphone kufanya kazi yake ya kurekodi sauti pale ambapo inapotakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kifaa hiki kina uwezo wa kukaa simu nne, na mkishaweka simu zenu katika kifaa hiki, basi kifaa hiki kinawashwa na hakuna simu yoyote ambayo itakuwa na uwezo wa kurekodi mawimbi ya sauti au kile ambacho mtakachokuwa mkikizungumzia. Wakati wataalamu hawa wanatengeneza kifaa hiki cha Phone Safe Summit, waliangalia vigezo fulani katika matumizi ya simu. Ukizingatia kwa hivi sasa unaweza ukakuta kwenye simu yako kuna application ambazo zinaweza zikarekodi sauti lakini pasipo wewe kujua, na sauti hizi zikawa zikavuja kupitia kwa namna ambayo wewe mwenyewe unakuwa huifahamu, kwa sababu application hizi zinaweza zikawa zipo kwenye simu, lakini mtumiaji wa simu mwenyewe anakuwa hafahamu application hizi zipo kwenye simu yake na zina uwezo wa kurekodi sauti. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia wataalamu hawa waliotengeneza kifaa hiki cha Phone Summit wamekizingatia. Lakini kuna tatizo lingine ambalo linatokea sana, la tatizo la udukuzi, kwamba baadhi ya simu zetu zimekuwa zikifuatiliwa na wadukuzi, na baadhi ya wadukuzi wamekuwa wakitumia application ambazo zinakuwa zina Zinafanya kujiinstall katika simu zetu pasipo hata sisi, pasipo ridhaa yetu sisi. Wakati mwingine unapokuwa ukitumia simu yako unashangaa tu kuona application fulani ipo katika simu yako na ulisha install, lakini haikuwa kwa ridhaa yako. Kwa hiyo application hizi zinapokuwa inaweza ikawa ni application za games. Sana unaweza ukakuta application za games katika simu yako ukadhania kwamba ni moja ya njia ambayo labda ulijisahau uka install, lakini application hizi zinakuwa zinakuonyesha kwamba ni games, lakini ndani yake zinakuwa zina uwezo wa kurekodi sauti na zikaweza kuvujisha taarifa hizi muhimu. Kwa hiyo Phone Safe Summit ina uwezo wa kublock njia zote za microphone ambazo zitakuwa kwenye simu kuweza kurekodi sauti. Kwa hiyo kifaa hiki kimekuwa ni muhimu sana. Kifaa hiki kimekuwa kikisaidia sana swala hili la uvujaji wa taarifa, hasa pale ambapo watu wanapokuwa katika mkutano au wanapokuwa katika mazungumzo ya faragha, na kile ambacho wanakuwa wanakizungumza hawataki kijulikane na mtu mwingine yoyote isipokuwa kati yao peke yao. Kwa hiyo kifaa hiki cha Phone Safe Summit kina uwezo wa kubeba simu 4, lakini kifaa hiki pia kina uwezo wa kuchajiwa na kikakaa na chaji kwa muda wa masaa 10. Ni muda ambao ni mrefu na ni muda ambao pia mnaweza mkafanya mkutano au mazungumzo ya muda mrefu bado kikawa kinafanya kazi. Asante sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na rafiki yako, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ambayo itakusaidia pale ambapo tunapo upload video zetu unaweza ukapata notification na ukatazama video zetu zinazohusu mambo ya teknolojia katika karne hii ya 21. Stay tuned, uwe na wakati mwema.